La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi wa 10 2018. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza kutoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 5 mstari wa 21 mpaka 23 na Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 18 mpaka 21. Ni mwezi wa 10, Mama Bikira Maria wa Rozari. Tuendelee kusali rozari kwa heshima ya Mama Bikira Maria na tukimwomba Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya mama huyu tuweze kuwa waaminifu kwa Mungu. Tusikilize somo la Injili. Yesu alisema, ufalme wa Mungu umefanana na nini? Nami niufananishe na nini? Umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea ikawa mti, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Akasema mara ya pili, ni ufananishe na nini ufalme wa Mungu? Umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaistiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachacha wote pia. Neno la Bwana. Neno la Mungu na ufalme wa Mungu. Yesu anaufananisha ufalme wa Mungu na chembe ndogo ya haradali. Ni chembe ndogo, ila ikipandwa inaota, inakuwa mti mkubwa na ndege wanatulia humo. Ni sawa na neno la Mungu. Neno la Mungu mtu akisikia likamwingia moyoni, linaanza kama kitu kidogo katika maisha yake, linambadilisha, anaendelea kulipokea, na baadaye mtu huyo anakuwa safi, labda anampokea Kristo na maisha yake yanabadilika, na kuna kwa kweli na matokeo makubwa, na hata watu wengine wanaweza wakanufaika kutoka kwake kwa sababu ya maisha yake, au na yeye pengine anaweza kuwahubiria watu wengine. Kumbe ufalme wa Mungu unaona unavyofananishwa na chembe hiyo ya haradali. Lakini tujitafakari katika maisha yetu. Neno la Mungu mfano linaloingia katika maisha yetu limezaa matunda kiasi gani? Au neno la Mungu tukiendelea kufananisha na mti, mti ule uliopandwa ndani yetu katika maisha yetu umekuwa kiasi gani? Je, hiyo mbegu iliyopandwa neno la Mungu ni kama mti kadogo, au umekuwa mti wa wastani, au umekuwa mti mkubwa? Tujitafakari na tuone ufalme wa Mungu, neno la Mungu umefanya nini katika maisha yetu. Nikutakie neema na baraka, na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote unayotenda. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.